Ambapo watu watano wamekufa maji baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kutoka eneo la Magogoni kwenda Kigamboni jijini Dar es Salaam kupinduka na kuzama katika bahari ya Hindi. Taarifa za tukio hilo zimethibitishwa na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Simon Sirro, wakati wa mahojiano na TBC kwa njia ya simu.
Hizi fiber boats hizi kumbe zinafanya biashara ya kubeba watu kutoka Magogoni kwenda kule Kigamboni. Sasa zilipofika katikati hapo wimbi likawa kubwa, kwa hiyo fiber boat ikapinduka, na inasemekana ilikuwa na watu 20 ambao ni abiria. Kwa hiyo kwa msaada wa watu waliokuwa maeneo yale kutumia mitumbwi yao waliweza kuokoa watu wapatao 12. Kwa hiyo ikaonekana mmoja kati yao akawa amefariki. Kwa hiyo wakawa watu kama sita hawaonekani. Sasa wameendelea kutafuta. Taarifa tulizopata mchana huu ni kwamba kumepatikana watu wanne wakiwa wamefariki. Kwa hiyo jumla ya watu waliokufa na jana na leo ni watano. Kwa hiyo juhudi zinafanyika kuendelea kuona kama kuna miili mingine ambayo imebaki. Kwa hiyo ni ajali ambayo imetokea kubwa, na tunafuatilia kuona hizi fiber boat zinafanya biashara hiyo. Je, wana leseni? Utaratibu wao ukoje? Nafikiri baada ya upelelezi wa kina tunaweza kujua, tunaweza kuhabarisha, lakini kimsingi ninachoelewa mazingira ya kuanguka kwa hiyo kupinduka kwa hiyo boti ni kama nilivyoelezea hapo awali. Baadhi ya wananiambia katika wale watano wanne wametambuliwa na kwa majina, lakini mmoja wananiambia bado hajatambuliwa, lakini kuwa kuna flow ya watu kubwa inakuja kujaribu kuangalia, maanake hilo tukio kubwa. Nafikiri baada ya muda mpaka kesho tutakuwa tumejua kama na huyu mwingine aliyebaki na ametambuliwa. Kwanza mimi nashangaa kwa nini watumie mitumbwi. Mtumbwi hauna maboya ya kukusaidia kuogelea wakati wa ajali. Na mitumbwi tunajua ina riski kubwa sana, na tuna feri yetu ambayo ni nzuri, lakini tuna barabara inayopita moja kwa moja kuingia huku mjini. Tuna